Hii ni Mitsubishi Fuso FY ama F1. Hii ni gari ime replace FH. Iko na side mirror mbili mkono wa dereva, iko na side mirror, kuna ya mbele hapa, kuna zingine mbili hapo upande wa conductor. So ni gari inabeba from 6 tons to around 12, 13, 14. Though weighbridge I recommend overload. Iko na gear sita, mkuu sita. Tuanze na dashboard, speedometer 0 to 125. Hii ni ya pressure ya nyuma, iko na booster mbili, ikifika kwa 6 huku, then hii ni booster ya mbele, so hii ni pressure gauge ingine. Na kisha ukiasha hii gari, jaze pressure ifike kwa 6 huku and above, ndo braking system na clutch zote function vizuri. Hii ni fuel gauge, hii ni temperature gauge, hizi ni kilomita maybe zenye ume travel. Hii ni RPM, hii ni idling. Kuna plus ukitaka kuongeza idling, kuna minus ukitaka kupunguza idling. Brake fluid yake ndio hii, kuna minimum na maximum. Brake fluid ukitaka kuweka unafuta hii na nguvu, then unafungua, unaangalia brake fluid kama iko chini unaongezea hapo. Hii ndio brake fluid yake. Hii ni hazard, press hivi, naona ndio hiyo. Then on my right kuna hii switch. Hii switch iko na several functions. Number one ni mataa, indicators na pass. So for example, nikitaka pass, unavuta juu hivi, unaiona hapo kwa dashboard, hiyo ni pass. Unataka kuomba mtu akupishe ama unataka kusalamia rafiki yako, hiyo ni pass. Kuna mataa, first step iko off. Ukiweka hapo hivyo, hiyo ni parking. Ukiweka hapo hivyo, utakuwa umeweka mataa on a low beam ama high beam. Ukitaka ikuwe full light unaipiga chini hivyo, unaona imekuonyesha mpaka kwa dashboard. Ukitaka dim unarudisha juu. Indicator, ukitaka kuweka right indicator ni chini. Left signal ama left indicator ndio hiyo, ni hapo juu. Those are the functions ya hii switch yenye iko on your right kwa steering. Ukikuja on your left kuna hii switch ina act kama freno. Ukitaka kufunga engine ama engine brake ni mbele, ukitaka kutoa, ukitaka kufunga wipers, nikitaka kuweka step 1 pole pole ndio hiyo. Nikitaka kuincrease kulingana na mvua yenye inanyesha unaweka hapo hivyo, iko na mpaka steps tatu. Nikitaka kumwaga maji kwa windscreen una pull hii up, unaona ndio hiyo inaosha. Hiyo ndo kazi ya hii left hand switch. Then hii ni AC, kuongeza joto ama baridi ama hewa kwa gari yako. This is radio ya hii gari. Hii ni fog light, ukiweka hivi iko on. Hii nayo for example, uko kwa mlima, unapanda mlima na gari iko kwa gear 1 ama gear 2 umebeba na unataka kutumia accelerator ya mguu, what you do, una press chini hivi, kama iko kwa gear 1 ina low gear or gear 2, hii gari yenyewe itapanda hata kama hujakanyaka accelerator ya mguu hapo chini. Hii ni freno automatic. Ukiengage hivi ukanyage brake, engine yenyewe itajifunga, alafu ukiachilia brake hivi unaona freno inatoka. Hii ni gear lever, hii ni gari iko na gear sita mbele na reverse. So ukiingia kwa gari uipige ifike huku kwa 6 and above, uone imechimua, imefanya ndo utajua hii gari yako ni vizuri, clutch itakuwa sawa na brakes zitashika. Gear namba 1, kama gari imebeba obvious utaanza, you will start with the first gear which is the strongest gear. Gear namba 1 unakanyaga hivi clutch, na kama pressure haijajaa utaona clutch ni ngumu, kila kitu ni ngumu, lakini pressure ikijaa utaona clutch imekuwa nyepesi sana. So what you will do, gear 1 utaisukuma huku kidogo na unasukuma mbele. Hiyo ni gear namba 1. Gear namba 2 utaileta nyuma direct. Gear namba 3 utaileta kwa neutral kwako kidogo hapo mbele. Gear namba 4 utaileta nyuma direct. Gear namba 5 kuma katikati na unaileta kwako kabisa, spring, kitu kama spring iko unaisukuma mbele. Gear namba 6 utaileta nyuma direct. Reverse utaisukuma mwisho kabisa, kuna spring mwisho kabisa then nyuma. Hiyo ndo reverse ya hiyo gari. Light intensity, vile unataka taa yako ipige, hii ni light intensity.
Hii ni gari kama FH, kama FRR, zinabeba uzito same. Kitu yenye inafaa uzingatie kwa hii gari. So on my left hand kwa conductor kuna hii side mirror hapo inakusaidia kuonyesha kitu yenye iko mbele, maybe uko kwa jam ama kitu imelala mbele na unaamusha gari, inakuonyesha kuangalia. Hii hapo chini inakusaidia kuangalia chini ya tairi ya tandboy. Hii kubwa inakuonyesha nyuma. Same na hii inakuonyesha kwa tairi chini, then hii inakuonyesha nyuma. Kitu yenye unazingatia kwa hii gari, ensure that unateremka na freno ama engine brake na gear yenye unajua gari itawezana nayo kulingana na mteremko. Ukiwa kwa mteremko, engage gear kulingana na uzito yenye umebeba. Tumia freno, usikanyage kanyage brake. Ukikanyaga kanyaga brake inaweza maliza pressure. So trick na hii gari, usijaribu tu kuweka ndani ufunguo na unapiga direct. What you do, ukishaweka ndani ufunguo like this, weka on hizi clocks, siende huko, sirudi kwanza ndo uipige start. Ukiweka tu funguo na upige direct, hiyo kitu utachoma kompyuta ya hii gari. Uweke on, ukiweka on, hiyo ndo kitu inafaa uchunge. Then hii gari handbrake yake ni ya pressure, sio ya cable. Toa handbrake, unafuruta hii kitu juu, unaiweka hapa. Umeona iko kwa off. Kuweka handbrake, unabeba juu, unarudisha hivi.